Jadi Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kesho majira ya saa 1 za usiku. Nikukumbushe Simba alifika kwenye hatua hii mara baada ya kuondosha klabu ya Singida The Fountain Gate kwa mikwaju ya penalty 4-2 kwenye mchezo ambao ulipigwa juzi kwenye dimba la Mkwakwani hapa Tanga. Hii leo yanafanywa mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo ambao kesho utapigwa pale pale kwenye dimba la Mkwakwani mkoani Tanga, ukiwa ni mchezo wa pili ambao ni mchezo wa pili kwa kesho. Mchezo wa kwanza utakuwa ni mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kati ya Singida Fountain Gate ambao walitolewa na Simba, lakini pia Azam FC ambao wao walitolewa na Young Africans kwenye mchezo wa hatua ya fainali iliyokuwa ya kwanza kabisa kupigwa hapa Tanga. Kwenye mchezo huu timu hizi zinakutana kwenye fainali mara ya tatu mfululizo. Hii itakuwa ya tatu mfululizo kwenye fainali mbili za awali. Young Africans alifanikiwa kuchukua zote, hii wanaenda kukutana ni ya tatu. Tukiendelea kujaribu kutazama ni nini kitafanyika baada ya fainali hii ya tatu, nani anaweza kumoutshine mwenzie na kupata ushindi, ndio jambo ambalo linasubiriwa. Tambo za makocha lakini pia wachezaji na baadhi ya viongozi zimeendelea kufanyika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye press conference, lakini pia maafisa habari kwa nafasi yao kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine ambayo wamekuwa wakiyatumia kama platform zao za kufikisha ujumbe kwa mashabiki wao na wadau wa michezo ambao wanawafuatilia. Na kama ikitokea Young Africans anachukua mbele ya Simba, atakuwa anachukua mara ya tatu mfululizo dhidi ya Simba hiyo hiyo, lakini ikitokea anapoteza basi kwenye michezo mitatu ya hivi karibuni ya fainali atakuwa amefanikiwa kuchukua fainali mbili na kupoteza mmoja. Leo inatazamwa kama siku ambayo Yanga wao wamekwisha fanya mazoezi, lakini pia Simba wanafanya mazoezi. Inatazamwa kama siku ya kufanya mazoezi mepesi, ukizingatia ni masaa machache yamesalia, wanatakiwa wapate muda mzuri wa kupumzika kabla ya kuanza mazoezi yao siku ya kesho. Hilo ni kundi la kwanza la wachezaji. Unaweza kuishuhudia hapo likiwa na Clatous Chama katikati ya uwanja, lakini pia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala aliyevaa jezi nambari 15, Saido Ntibazonkiza, unaweza kumuona David Kameta Duchu akipewa bibsi pale, lakini pia unaweza kushuhudia baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu au Saidi Chilunda yuko pale pia akicheza mpira, Luis Jose MIQUESSONE yuko pia pale, Hamisa Abdalla, lakini pia yupo MOSES PHIRI Jenerali wakiwa kwenye kundi la kwanza la mazoezi ambalo limekwisha kuanza hapa kwenye viwanja vya TFF mkoani Tanga, ikiwa ni maandalizi haya ya mwisho ya kuelekea fainali ya kombe hili la Ngao ya Hisani ambayo inatarajiwa kupigwa kesho majira ya saa 1 jioni hapa hapa Tanga. Msimu huu ukiwa umepigwa kitofauti, ikiwa na hatua ya kwanza ya nusu fainali mpaka hatua ya fainali ambayo wameifikia. Inatarajiwa kupigwa na timu zilizofanikiwa kufuzu kwenye hatua ya fainali ni hizi hapa mbili, wababe wa Kariakoo, watani wa jadi Yanga na Simba. Kocha Robertinho akiwa na Clatous Chama pia akijaribu kumpa baadhi ya maelekezo, akijaribu kuzungumza naye baadhi ya vitu pengine kuhusiana na plani ambayo wanayo kuelekea mchezo ambao wanaenda kucheza, ukizingatia ni huyo hapo akivaa bibs, unaweza kumshuhudia akiwa na kocha Robertinho, lakini pia akichukua maelezo mawili matatu kutoka kwa kocha huyo Master Robertinho, mzee wa objective wanaweza kumuita, ndiye yuko na Clatous Chota Chama ambaye amekuwa ni key point sana kwenye klabu ya Simba msimu uliopita, misimu kadhaa iliyopita, kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Mchezo uliopita alikosekana akitumikia adhabu, alikosekana akitumikia adhabu ambayo ilitokana na yeye kufanya vibaya kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu waliocheza. Ilitokana na yeye kufanya vibaya kwenye mchezo wa mwisho ambao waliocheza wa ligi kuu Tanzania bara. Yes, unaweza kushuhudia bado wachezaji ambao wanaendelea kufanya mazoezi hapa kwenye viwanja vya TFF mkoani Tanga. Zoezi likiendelea kwa upande wa Simba Africans, wao tayari wamekwisha kuondoka na wamekamilisha utaratibu wa mazoezi hii leo, na sasa wako kufanya mazoezi kwa awamu nyingine. Kuna kundi zaidi ya moja hapa la wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Kuna kundi zaidi ya moja la wachezaji ambao wanafanya mazoezi this time.
Tanga. Hili huku ni kundi la pili la wachezaji unaweza kuitazama wakiendeleza mazoezi yao. Hilo ni kundi la pili la wachezaji ambalo lina mjumuiko wa baadhi ya mastaa kigeni kwenye kikosi hicho cha Simba. Hapa unaweza kumwona Maron Junior, Fabrice Luamba Ngoma au Bin Kramo wakiwa kwenye kundi la wachezaji watatu ambao wanafanya mazoezi kwa pamoja. Huyo hapa Bin Kramo, huyu ni Maron Junior, lakini huyu ni Fabrice Luamba Ngoma wakiendelea kufanya mazoezi ya pamoja, kikiwa ni kikundi cha wachezaji watatu pekee ambao hao wote watatu nawaona ni wachezaji wa kigeni kwenye ardhi ya Tanzania, wachezaji wa kigeni kwenye klabu ya Simba. Unamzungumzia Aubin Kramo ambaye anatokea klabu ya ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast. Unamzungumzia Malone Junior ambaye anatoka Coton Sport ya pale Kameruni, lakini pia unamzungumzia Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye anatoka Al Hilal ya pale nchini Sudani, zote zikiwa ni sajili za kigeni. Ameongezeka Putin Sadio Kanouté kwenye eneo hilo la mazoezi, ameongezeka Sadio Kanouté Putin pia kwenye eneo hilo la mazoezi akiwa join wenzio watatu na kufikisha idadi ya wachezaji wanne. Kanuti yeye alikuwepo msimu uliopita kwenye kikosi cha Simba. Ni mwendelezo tu wa yeye kuendelea timu hiyo ambayo msimu uliopita alikuja kikosi wachezaji ambao walifanya vizuri. Ule upande wa pili ni wachezaji wengine wote ambao wanaendelea na mazoezi ya klabu ya Simba. Magolikipa Ali Salum unaweza kuwaona, unaweza kumuona Abdul Feruz pia yuko hapo, lakini pia Hussein Abeli ambaye amesajiliwa siku za hivi karibuni kutokea klabu ya KMC ya Tanzania pia yupo kwenye eneo hilo la mazoezi wakiendelea kufanya, Ali Salim akiwaongoza magolikipa wenzia, lakini pale kwenye gombania goli Kennedy alikuwa na safa, unaweza kushuhudia kile ambacho anakifanya, lakini pia yuko Mzamiru Yasin pale, Salembe yuko, yuko Patrick Israel Mwenda, jezi nambari 5, yuko Jean Otos Baleke, lakini pia yuko Kibu Dennis Dancing Lasta, yuko captain John Rako, yuko Kennedy Juma wakiwa wanaendelea kutengeneza mazingira ya kuwa na wakati mzuri zaidi mazoezini kuelekea siku ya kesho ambayo ni siku ya mchezo wa fainali wa Ngao ya Hisani. Utakuwa mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa fainali ya kwanza kwa msimu huu, ama utakuwa ni mchezo wa kwenda kufungua msimu unaofuata 23-24 wa NBC Premier League, msimu ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Simba nikukumbushe pia wanashiriki kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo All African Game kwa maana michuano ya Super League, lakini pia wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu ya Tanzania bara. Ni kuacha enjoy mazoezi na hiki ambacho wanaendelea kukifanya kutoka hapa viwanja vya TFF Tanga. Sawa hapo wakielekea kufanya dua, wakiendelea kufanya dua. Location kali hiyo inakupa. Yes, mtazamaji, klabu ya Simba tayari wamefika kwenye viwanja vya TFF Tanga. Wamekwisha kuanza mazoezi kuelekea kujiwinda na mchezo wao wa kesho wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi